Kwa upande wa wananchi, hili jambo la hifadhi, wajua, kwa mfano shughuli za misitu ni shughuli zinazomgusa mwananchi kila siku. Kama hatakata mti kwa ajili ya hili, basi atapata mkaa. Kama hata hii. Kwa hiyo unakuta tuna huko nje watu wanaweza kawa na picha mbaya na watu wa TFS au maliasili. Lakini kama nilivyosema mwanzo, nia ni njema. Hata huyo anayekata mti hajui kwamba anadhuru watu wengine ambao hawakufanya hili jambo. Sasa sisi tusipochukua hatua ya kusema kwamba ngoja tuone kitakachotokea, tutakuwa hatujaitendea haki jamii ya Tanzania. Na ndio maana mambo yakiharibika, wa kwanza kuinuliwa ni sisi. Mmeacha misitu inaisha. Lakini wakati wa kuzuia pia tunaambiwa mnawaingilia vijana wanajitafutia riziki. Hatua ziko nyingi. Hatua ziko nyingi kwa sababu kwanza ni hatua ambazo zimechukuliwa za kwanza ni kutengeneza sheria, kwa sababu huwezi kumkataza mtu kwa utashi wako, lazima utengeneze msingi wa sheria kwamba kufanya hivi ni kosa, na zile sheria zinapitia bungeni. Bungeni wanakubaliana kwamba kwa kweli hili tusiliruhusu. Sasa sisi kazi yetu hapa ni kusimamia sheria. Tukikukuta una mkaa ambao haujulikani ulikotoka, basi utakamatwa na utapelekwa mahakamani, utatozwa faini. Ukishindwa, adhabu zote ambazo zimewekwa kwenye sheria zinazungumzia kupigwa faini ama jela. Ukikutwa kwa mfano ukakutwa na mkaa gunia mbili tu kwenye pikipiki, adhabu yake ni shilingi milioni 1 faini, ama kifungo cha miaka 2 ama vyote. Na lengo la kuweka adhabu kubwa namna hiyo ni ili watu waache. Yaani ukimkamata mtu basi pikipiki ukimwambia faini ni milioni 1, ha? Milioni 1? Hawa wanataka rushwa. Sisi sio rushwa. Kwa sababu ile hela kwanza hatupokei mkononi. Unapewa control number na ile hela inaingia kwenye mfuko wa serikali. Labda kuna kitu hapa nikiweke wazi kwamba sasa mnakataza mkaa, kwani mkaa umepigwa marufuku? Mkaa haujapigwa marufuku. Na wala biashara ya mkaa haijawahi kukatazwa nchini. Imekatazwa kwenye maeneo ya hifadhi. Utaratibu, labda nitumie fursa hii pia kueleza utaratibu wa kufanya biashara ya mkaa. Ukitaka kuvuna mkaa, unapeleka maombi yako kwenye wilaya ambayo ina maeneo ya kuvuna. Vibali vya uvunaji wa mkaa vinatolewa na mkuu wa wilaya kwenye maeneo ambayo yako nje ya hifadhi. Wilaya kama Chemba ambayo haina hifadhi ina maeneo ya kuvuna. Wilaya ya Chamwino ina maeneo ya kuvuna. Ukitaka kuvuna, maombi yako unayapeleka kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ana kamati yake ya uvunaji ambayo ipo kwa mujibu wa sheria, na sisi TFS tuko pale kama wajumbe. Wakishapitishwa na wilaya, kwa sababu sasa wilaya na halmashauri ndio zinazomiliki hayo maeneo, wala sio TFS. Wakishatoa vibali wale wanaletwa kwetu kwa ajili sisi ya kuwapa nyaraka zile halali pamoja na kulipia kodi za serikali. Na ndiyo maana tukikukamata, la kwanza kukuuliza utupe barua iliyotoka kwa mkuu wa wilaya iliyokuruhusu wewe kufanya biashara ya mkaa. Kama huna hiyo barua, tayari mkosaji. Na ndiyo maana tunasema fanya biashara ya mkaa kwa kufuata taratibu. Kama huna vibali hivyo kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, mkaa wote unaoona ni haramu. Kuna wakati mwingine watu wanapita huko na mikaa, mtu anasema TFS hao wanatoa vibali, wanatoa vibali. Sisi hatutoi kibali cha uvunaji, kwa sababu kwenye hifadhi hizi kama nilivyosema za Dodoma, zote ni za hifadhi ya maji, ni hifadhi za vyanzo vya maji. Kwa hiyo hakuna eneo ambalo sisi tunaweza tukatoa. Tunatumia hela nyingi sana kuhifadhi hiyo misitu. Wilaya za Chamwino na Bahi, bajeti yao kwa ajili ya misitu hiyo miwili ni zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya kufanya tudoria, kuweka mipaka ili wananchi waone kwamba msitu umeishia hapa, kuweka beacons hizo na kurudia rudia kila wakati kufyeka, milioni 300. Sasa hivi tumejenga jengo pale Maemaya kule, tumejenga jengo la shilingi milioni 150, tunaita Rangers Post. Hiyo post watakaa maaskari wetu wakae mle mle ndani.
Hiyo ni mwaka jana wa fedha. Mwaka huu wa fedha, maana yake 23/24, tayari tuna bajeti ya kujenga jengo lingine upande wa Bahi. Majengo yote haya mawili yatakaa askari. Sasa unaweza ukaona ni fedha kiasi gani tunailazamisha pale, karibu kwa miaka miwili sio chini ya milioni 700. Lakini hatufanyi biashara yoyote pale kwenye ule msitu, aidha ya kuvuna mkaa wala mbao. Nia na madhumuni ni kutaka kuhifadhi kile chanzo cha maji. Labda ningependa tu kuwashauri na wenzangu wa DUWASA au mamlaka za maji, kwenye fedha ambazo wanapata, basi wangetumia kiasi kidogo cha fedha kwenye kuhifadhi ile misitu, kwa sababu mwisho wa siku, pamoja na kwamba sisi tunatumia mamilioni hayo ya shilingi kuhifadhi ile misitu, mwisho wa siku DUWASA ndio wanaouza maji, sisi hatuuzi maji. Kwa ni vema kiasi wanachokipata kwenye biashara ya maji kama faida warudishe kwa ajili ya kuongeza ulinzi kwenye ule msitu. Kazi hiyo wakiachia pekee TFS itakuwa si sawa. Si sawa. Siku TFS ikiishiwa nguvu za kuhifadhi, maana yake ule msitu utaisha. Ukiisha itakuwa ni hasara ya wetu sisi wote, lakini wao watalaumiwa kwa sababu kwamba wameshindwa kuprovide maji. Kwa hiyo watenge kiasi kidogo cha fedha kurudishia kule kwenye kuhifadhi ule msitu.